Karatina, kaunti ya Nyeri, familia ya Boniface Muriuki inawaza na kuwazua jinsi ya kumnasua mwana wao aliyekamatwa nchini Sudan Kusini pamoja na Wakenya wengine wanne bila ya kushtakiwa. Leo ni siku ya 110 tangu kukamatwa kwake.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Alikuwa mfanyikazi wa kampuni ya kuuza tarakilishi ya Click Technologies.
Hatujui kwa nini alishikwa, kwa sababu amekaa ndani kwa muda sasa wa siku 109 na hajapelekwa kotini ndio tujue ni kitu gani alikuwa amefanya.
We are appealing to our president. Please, our president, hear our cry. We are in pain. We don't know what to do. We don't know where to start.
Na sio familia ya Boniface tu inayosononeka. Nipashe iliweza kuzungumza na familia za Wakenya wengine wanne. Fauka ya matumaini walionayo, ni dhahiri kuwa mioyo yao imejaa hofu.
They are not supposed to speak to anyone. Each time we are told that investigation is going on, investigation is going on, and they have not been taken to any court.
Tony comes home twice a year, in December and halfway through.
It has been tough because I have a kid 1.5, need to take care of him.
Inadaiwa kuwa maafisa wa upelelezi nchini humo walivamia kampuni wakiwasaka wenyeji, lakini badala yake wakawakamata watu wote waliokuwepo hapo.
The last conversation I had with him, which was at about 11 a.m., saying that my phone is being taken, we're all being detained again. For how long, we're not aware.
Kwa sasa matumaini ya familia hizi ni kupatana na wapendwa wao wakiwa salama. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.